Mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu kutoka mataifa saba tajiri wameanza mkutano wao nchini Japan, ambapo wanajadili masuala muhimu ya dunia ikiwa ni pamoja na msaada kwa Ukraine na juu ya kuporomoka kwa baadhi ya benki nchini Marekani, miongoni mwa masuala mengine. Zainab Aziz anafuatilia mkutano huo na hapa anaeleza zaidi.
Mawaziri hao wa fedha na magavana wa benki kuu kwenye mkutano huo wa G7, mbali na kuzungumzia juu ya kuiunga mkono Ukraine inayokabiliwa na vita, pia kwenye ajenda ya mkutano wao wanaangazia wasiwasi wa kutokuwepo na uhakika katika shughuli za mabenki pamoja na kusambaratika baadhi ya mabenki nchini Marekani, na vile vile hofu ya taifa hilo kubwa kushindwa kulipa deni lake la taifa. Rais wa Benki Kuu ya Umoja wa Ulaya ECB, Christine Lagarde, amesema jumuiya hiyo inachukua hatua za kukabiliana na mfumuko wa bei katika nchi za Umoja wa Ulaya unaosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
The ECB is on a journey to fight inflation.
ECB inapambana na mfumuko wa bei na mapambano haya hayajaisha. Mapambano haya yataisha tu pale tutakapofikia lengo la kupunguza mfumuko wa bei hadi 2% katika muda wa hivi karibuni.
The 2% target in the medium term.
Benki Kuu ya Umoja wa Ulaya mwezi huu imeamua kubadili sera yake na kuongeza viwango vya riba kwa mara ya saba mfululizo, ingawa ongezeko hilo limepungua kutoka asilimia 0.5 hadi asilimia 0.25. Wakati huo huo, kundi hilo la nchi saba tajiri linatarajiwa kutoa tamko jinsi ya kuishughulikia China. Chanzo kimoja cha serikali ya Ujerumani kimesema wanachama wa G7 wanatarajiwa kusema wamekubaliana kwa pamoja kwamba lengo la mataifa hayo si kuanzisha muungano wa kupambana na China katika mradi wake wa kimataifa wa miundombinu, bali ni kutafuta njia za kuanzisha mradi mbadala kama huo utakaodhibiti uwekezaji wa China. Waziri wa fedha Shunichi Suzuki wa Japan, ambayo ni mwenyeji wa mkutano huo, amesema nchi yake itazindua mpango juu ya kuhamasisha uchangishaji wa dola bilioni 1 kwa ajili ya kuzisaidia nchi zinazoizunguka Ukraine ili ziweze kuwapokea wakimbizi kutoka kwenye nchi hiyo inayokumbwa na vita. Suzuki ameeleza kwamba ufadhili huo utatolewa kupitia Benki ya Japan ya Ushirikiano wa Kimataifa JBIC inayomilikiwa na serikali na ambayo kwa kawaida hutoa misaada katika mfumo wa mikopo, dhamana na usawa katika uwekezaji kwa kuzingatia mahitaji ya ufadhili kwa kila mradi.